Naam, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM. Na niruhusu basi nikujuze kafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu tupate kujua ni maeneo yapi nilifika na ilitokea yapi. Naam, nikaanzia eneo la Kilifi kule pwani. Na kule Kilifi, wasema wenyeji Kilifi, kuna kisa kimoja kilitokea pale ambapo inasemekana kwamba kuna, unajua vile watu siku hizi si ni Waafrika, naam, haswa wa Kenya, lakini tumeiga tabia za West, kule West, mataifa ya kule West, ambapo kuna ndugu mmoja aliamua, alifika mahali amekuwa rafiki na dada fulani kwa muda, kwa hivyo akaamua acha nipige posa kiofficially. Akaenda mbele ya watu akatuliza pale na akapiga goti moja chini, akaambia mwanadada, hey, so and so, will you marry me? Wow, watu walipoona, maana ilikuwa ni mbele ya marafiki kwenye mkahawa mahali fulani, watu wakaanza kushangilia, wow, wow, la, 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 wanashangilia kufurahia vile jamaa ameamua kuwa mwanaume, kuwa gentleman. Hey! La ajabu, dada akamwambia no, akakataa. Hey! Sema aibu. Sema mwanaume kusikia ni kama mbingu yafaa ipasuke, ardhi ipasuke, aingie ndani. Dada alikataa. So please, don't try this at home. Don't try this anywhere. Akiwa wewe utadu, wacha niachie pale. Yaliyompata nimeachia pale. Mambo ya West wacha tuachie West, eh? Anyway, sometimes unaweza kwani iko nini? Anyway, haikuwa tayari. Naam, na kando na hayo nikasema acha niachane na Kilifi, nikavuka mpaka eneo la Kaptich kwa kule Kuresoi, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alifika kwa pasta wa kanisa akitaka arudishiwe hela alizotoa kwa harambee, akilia kwamba alikuwa mlevi chakari alipozitoa. Na habari zinasema kwamba jamaa huyo zasema harambee ya kanisa ilipokuwa ikiendelea, jamaa alipita akiyumbayumba, na aliposikia mdundo mkali akijiunga na hafla akisakata denzi. Alipoona watu wakitoa hela, naye aliamua kutoa kila kitu alichokuwa nacho. Alitoa kila kitu kwa mfuko alichokuwa nacho, na alikuwa mlevi, na akaenda akatoa. Kwa hivyo anasema nilikuwa mlevi, nataka unirudishie pesa. Sasa ni maombi ya pasta, maana alihitaji pesa kwa ajili ya kujenga kanisa, yalileta huyu jamaa akatoa kila kitu, ama ni ulevi yafaa arudishiwe? Tafakari zaidi, nijibu, ni maombi ama ni ulevi? Kwa hivyo arudishiwe, asirudishiwe, maana alikuwa mlevi. Haya, semi kitu na kile alichokitoa alitoa. Sasa hata sijui kama bado ziko. Naam, nikatoka kule nikaenda mpaka eneo la Nguvu. Nguvu iko kule Meru, Nguvu kule Meru, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alijuta kukosesha warembo amani kanisani, akidai alitaka apate mke kabla ya kuvuka mwaka mpya. Yaani jamaa anasumbua, maana naangalia huyu anamrudishia mistari, maana naangalia huyu, maana wewe. You know, mpaka ikabidi wamfukuze kanisani. Maana jamaa anasema mimi nataka nioe kabla mwaka uishe. Mwaka kabla mwaka uishe, na mwaka ulikuwa unaisha. Really? Okay. Ilibidi mchungaji asimame akamsema kanyaga kubwa kubwa ishia. Alikuwa si mchungaji, alikuwa kiongozi wa ibada. Naam, anyway, nimeachia pa. Kwa hiyo wewe unaambiwa ya nini? Haya. Vile vile nikavuka mpaka eneo la Kombani kule Kwale, nikarudi kule Kwale, kule Kombani. Ambapo basi yasemekana kwa kuna kisanga kilizuka hapa, demu alipogundua kuwa dada yake watoka nitoke alikuwa ananyemelea anataka kubadilisha serikali. Yaani wewe uko na mchumba, alafu dada yako yule unampenda sana anataka kubadilisha serikali, anataka yule mchumba wako akuwe ni wake. Really? Na kuna wengine wengi. Tabia chwara hiyo pia. Naam, kando na hayo basi nikavuka mpaka eneo la Nzambani, Nzambani kule Kitui, unajua msimu huu nitembea tembea. Ambapo basi kuna kizaza kilizuka hapa mwanadada mmoja alipompapura jamaa kwa kudai familia ya mpenzi wake ni washirikina. Yaani huyu dada ni kama jamaa aliangalia akaona huyu dada ni kama Anania. Anania kwa nini? Kwa sababu anasema mtu anakuja kwako, anakwambia hey, unaona yule mchumba wako kwao ni wachawi. Jamaa akamwambia, oh, najua wewe uko na nia. Niachane na yeye nikuje kwako. Sikuji, wachana na mimi. Wacha niendelee na uhusiano wangu. Sijui kama ilikuwa ukweli. Sometimes vizuri kuchunguza, lakini alikuwa na nia ipi ya kumwambia? Si angemwambia basi mapema. Anyway, niruhusu napoongea kuhusu uchawi hivyo, mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la Makima Mwea, ambapo si mwanadada mmoja wa hapa alijuta kushauri mmewe kuacha kazi akidai kuwa mdosi wake ako na majini, ni mtu mshirikina. Mwanadada huyu alisema hivyo kwa nini? Dada huyu anasema alifika mahali akaanza, wakati ameenda huko akaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Kwa hivyo akawa anamwambia mume wake, hey, ni kama hapa penye unafanya kazi si watu wazuri. Watu wamekupatia nyumba unaishi kwao, alafu unaanza kusema si wazuri. Mambo haya akafikia mdosi wake. You can imagine. Jumza aliangalia hapa ndio tunapata pato. Mama huna kazi, tufanyeje?
Mambo yakafikia mdosi. Unafikiri mdosi alifanyaje? Angalikuwa ni wewe huyo mdosi, ungedu? Unasikia mke wa huyu mwenye umeajiri kazi anasema wewe ni mchawi, uko na kama uko na majini. What will you do? Dada hivi sasa tunapoongea ana regret kwa nini alisema hivyo. Wacha niachie pale, tafakari zaidi. Nini ilifanyika? Akiwa yeye utadu. Aya, niambie kwanza. Anyway, mi hapa ni VMM, nipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Ama kweli, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kutakia kila laheri kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
102.9 Biblia Husema Broadcasting Nakuru.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema tunapoenenda pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Naam, nashukuru sana kwa wote ambao wametegea pale, kwa wote ambao wako pamoja nami. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pia pale. Mungu akutende wema. Kwa hivyo click notification bell, subscribe, copy the link and share, weka semezana nami pale, na kuna alama ya dole hivi inamaanisha thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo click tu pale kwa like. Na in case you click subscribe, ambia sign in, sign in na Gmail account yako, na upate kunijuza kwa haya ambayo tumeongea juu yake yote ya kule Kilifi na kadhalika.